Yani kwamba mpaka sasa hivi yani nimejua kwamba ni mtu ambaye anakubalika na watu tena ile mia ya mia bila ubishi. Kwa hiyo ndio maana mashabiki zake wamenipokea vizuri. Kama angekuwa akubaliki, angekuwa sio mtu anayependwa, nisingepokelewa vizuri. Lakini nimeona kwamba ni mtu anakubalika sana, anapendwa sana. Ndio maana hata mimi watu wake wamenipenda na kunikubali. Yeah. Kwa hiyo nimeona ni mtu ambaye yani Tanzania inamhitaji sana. Yani ni mtu ambaye sijui nisemeje. Nimeona ni mtu ambaye yani anahitajika sana.
Yani Tanzania na muziki unamhitaji sana.
Yeah. Muziki unamhitaji na Tanzania inamhitaji sana. Ndio maana yani hata watu ambao wanamzunguka yeye pia wanakuwa wanafuatiliwa kwa ukaribu. Yes. Kwa hiyo nimeona ni mtu mkubwa, yani ni mtu ambaye yani sio wa kumchukulia kwa udogo. Yeah, nimemuona yani nimepicha ambayo nimeitengeneza nimeona kwamba kumbe huyu jamaa sio mtu wa kawaida. Kwa hiyo ina maana mpaka mimi nimekubalika kiasi kile, ina maana na yeye anakubalikaje yani na watu. Yani ni mtu ambaye anafanya vizuri. Yeah. Imenibadilishia vitu vingi, ndio kama nasema kibiashara nimepata watu tofauti, nimepata marafiki mpaka nje ya nchi, marafiki wengine nilikuwa nimepotezana nao. Imebadilisha vitu vingi sana. Na hata kama juzi nilikuwa na kesi fulani hivi. Hata nilivyoenda kituo cha polisi hadi nimepokewa vizuri, watu wananiita Sarah Diamond, Sarah Diamond, watu wote yani. Kwa hiyo yani vitu vyangu nimeweza kufanya kwa haraka pia. Kwa hiyo mabadiliko ni makubwa tofauti na zamani unaenda sehemu mtu hakujui. Kwa hiyo unafuata zile taratibu za pale, lakini sasa hivi imekuwa rahisi sana kwangu. Yani hata kama naenda hospitali, yani kuna vitu vimekuwa tu vimekuwa rahisi yani.
Yaani kuna uwepesi fulani umekuja.
Kuna wepesi fulani ambacho nimegundua labda sijui yule mtu anakubalika sana. Kwa hiyo na mimi nimekubalika sana pia kwa watu. Kwa hiyo yani hayo ndo mabadiliko. Nikwambie kitu, hata wewe ukiniona unaniona kama mzee au sio mzee. Hilo la kwanza. Alafu la pili, aisha kusema mwenyewe hajasoma. Kwa hiyo hatuna haja ya kubishana. Unajua mtu ambaye hajaenda shule tofauti na alienda shule. Kuna utofauti mkubwa. Kwa hiyo hatuna haja ya kubishana bishana, kwa sababu unajua mtu ambaye ameenda shule anachagua maneno ya kuongea. Yaani anachagua. Na pia hata kama kuna yupo mwingine ambaye hajaenda lakini anakuwa na ile hekima fulani. Kwa hiyo kulingana na labda maisha yake ya zamani aliyoyapitia, nafikiri kila neno kwake linakuwa sawa. Kwa hiyo mimi siwezi kumzuia binadamu kutokuongea. Siwezi kumzuia kwa sababu alikuwa mtu wa barabarani kama alivyosema, mwizi na nini. Kwa hiyo watu wa hivyo unawajua walivyo, wana maneno mengi, wana matusi, wana nini. Kwa hiyo mtu kama wewe huwezi kubishana naye. Kama yeye kaniona mimi bibi, uzee wanasemaga uzee ni baraka. Kuna watu hawajawahi kufika umri huo wa ubibi. Mtu anakufa na miaka 15 mingapi. Kwa hiyo kama mimi ni mzee namshukuru Mungu, ni baraka pia. Na yeye akiniona popote anamkia shikamoo bibi, labda nimemzalia babake au mamake. Basi kwa hiyo mimi sina tatizo, sio yeye tu. Mtu yoyote anajisikia kunisema aniseme, kwa sababu kabla ya huu maarufu ambao umetokea kwenye ile show, mtaani mimi tayari maarufu. Yaani mtaani watu wananijua vibaya.
Yes, bwana, karibu kwenye time ya mastori mbele ya kamera ya Carrymastory, sehemu pekee ambapo huwa unakutana na kile ambacho kinahusu entertainment ya Tanzania na zile trending stories zote za town. Unaweza ukamuita Sarah Platnumz, unaweza ukamuita Sarah Kamwambie, unaweza ukamuita Sarah Diamond, vile ambavyo unajihisi kumuita kutokana na namna unavyomfahamu unaweza ukamuita. Kamera ya Carrymastory tumepata nafasi ya kukaa naye kwenye mbele ya kamera yetu kuzungumza naye mawili matatu dada yetu. Najua kuna mengi ambayo ameshayazungumza, lakini kuna mengine ambayo nahisi utayasikia na utaenjoy pia kusikia kile ambacho tutakizungumza naye Sarah. My sister, uko poa?
Niko poa, mambo.
Ese fresh, Mungu anasaidia.
Karibuni.
Uzima upo.
Upo, sijui nyinyi.
Ese tuko fresh pia.
Sawa.
Sawa bwana, kuna vitu vingi ambavyo vili happen, viliendelea hapa katikati, stories zikawa ni nyingi, umezungumza mengi uliyoyazungumza, lakini nikahisi bado kuna namna ambayo tunaweza tukaongea na mashabiki wakaendelea kufahamu vitu vingi kutoka kwa Sarah. Kwanza tuanzie kwenye kile ambacho kilitokea, stories zikawa ni nyingi, interviews zikawa ni nyingi, maneno yakawa ni mengi kutoka kwenye social media mpaka time hii ambayo tunazungumza leo. Mapokeo na namna ambavyo wewe sasa akili na ubongo wako umepokea kile kilichoendelea na iko vipi?
Kwangu nimepokea vizuri kwa sababu haikuwa jambo baya kama nilivyosema mwanzo. Kilikuwa kitu kizuri, nimekipokea vizuri kwa sababu Kimenifanya nimejuana na watu wengi. Kimepanua kila kitu kwenye maisha yangu kwa sasa hivi, kwa sababu kila mtu anataka kumjua Sarah ni nani, Sarah anafanya nini, Sarah anaishi vipi. Yaani kila mtu amekuwa ananifuatilia sasa hivi. Kwa hiyo kwangu sio kitu kibaya, kimekuwa kitu kikubwa kibiashara, maisha yani nimetafutwa na watu wengi. Kuna watu hata nilipotezana nao miaka mingi, nilikuwa sijui tutapatana vipi. Wamekuja kwenye Instagram yangu, wamenitafuta, nimefurahi kuwaona. Wengine walikuwa nje ya nchi. Yaani kitu kikubwa, imekuwa kitu kizuri kwangu, nimefahamika, nimejulikana na vitu vingi sana vinakuja, watu wakae tayari. Kwa hiyo yani kwangu ni kitu kizuri, sio kibaya sana.
Ni kitu kikubwa sana. Sawa. Ni ndani ya mwezi, nadhani ni mwezi mmoja au hata mwezi haujakamilika tokea hiyo trending na nini na vitu viende viral hivyo vilivyoenda. Nataka kufahamu kwenye huo mwezi au hizo siku ambazo hazijatimia hata mwezi, mabadiliko yako ya kimaisha tofauti na umaarufu, yani hiyo trending imekubadilishia kitu gani kwenye maisha kwa muda huu mfupi ambao umekuwa nao?
Imenibadilishia vitu vingi, ndio kama nasema kibiashara, nimepata watu tofauti, nimepata marafiki mpaka nje ya nchi, marafiki wengine nilikuwa nimepotezana nao. Imebadilisha vitu vingi sana. Na hata kama juzi nilikuwa na kesi fulani hivi, hata nilivyoenda kituo cha polisi hadi nimepokewa vizuri, watu wananiita Sarah Diamond, Sarah Diamond, watu wote yani. Kwa hiyo yani vitu vyangu nimeweza kufanya kwa haraka pia. Kwa hiyo mabadiliko ni makubwa tofauti na zamani, unaenda sehemu mtu hakujui. Kwa hiyo unafuata zile taratibu za pale, lakini sasa hivi imekuwa rahisi sana kwangu, yani hata kama naenda hospitali, yani kuna vitu vimekuwa tu vimekuwa rahisi yani.
Yani kuna uwepesi fulani umekuja.
Kuna wepesi fulani ambacho nimegundua labda sijui yule mtu anakubalika sana. Kwa hiyo na mimi nimekubalika sana pia kwa watu. Kwa hiyo yani hayo ndo mabadiliko.
Kuna mtu ambaye anaweza akawa amekusikia kwenye hiyo masuala ya polisi tena na akajiuliza, sasa Sarah tena imekuwaje akafika hadi polisi kwamba kesi tena. Kuna picha unaweza ukamtengenezea shabiki na mtu ambaye anakufahamu na anakupenda. Unaweza ukatuweka sawa kwenye hilo.
Polisi sio sehemu mbaya. Yaani watu wakisikia polisi wanajua labda mtu ana kesi anaenda kufungwa au anafanyaje. Hapana.
Amefanya jambo baya labda.
Polisi kuna vitu vingi. Kuna mikataba mnaenda kufanya polisi, kuna mauziano mnaenda kufanyia polisi. Yaani hivyo. Kwa hiyo wasiogope, hamna kitu kibaya, ila nilienda kwa mambo binafsi ambayo siwezi kuyasema, lakini nilifanya kwa haraka yani kwa sababu ya jina hilo la Sarah Diamond. Hivyo.
Sawa bwana, stories zilikuwa ni nyingi lakini zilianzia kwenye Sarah kupandishwa kwenye stage na Diamond Platnumz. Sarah na Diamond ni watu ambao way back walikuwa kwenye maisha ambao waliyaishi, lakini Diamond akaona kuna namna ya kuonyesha fans na watu kwamba kuna mtu ambaye alikuwepo nyuma yangu. Baada ya kushuka kwenye stage na ile story yote ya kupanda kwenye stage na nini, watu pengine wanajiuliza pia kuna vitu vingine vya kimaisha, story nyingine ambazo ziliendelea behind kati yako wewe na Diamond, na pengine kuna kitu ambacho mbali na kupanda kwenye stage ni cha kimaisha ambacho kinaweza kikawa kimefanyika au kitafanyika kwa Sarah kupitia Diamond.
Kwa pale ambapo nimehadithia na kuongelea pale imetosha, lakini sijajua huko mbeleni. Sisi binadamu hatuwezi jua ya kesho kama kutatokea chochote au nini, lakini siwezi kujua chochote. Mungu ndo anapanga, lakini kwa vile nilivyohadithia inatosha.
Mengine tuachie Mungu, hatuwezi kujua kile.
Mengine tuyaache tu, yani yapo lakini tuyaache. Lakini hayo mambo ya kesho na kesho kutwa bado sisi binadamu tunaweza kukutana tena sehemu nyingine kama ambavyo tumekutana siku ile.
Lakini mimi naamini kuna stories za kimaisha ambazo mlizungumza, lakini kuna kitu chochote pengine ulishare naye ambacho unatamani pia labda kushare na sisi ambacho pia pengine ilikuwa ni matamanio yako.
Vipo lakini nitavishare bado time.
Unatupa kidogo hizo za ndani.
Wakati mwingine bado time yake. Wakati mwingine.
Kweli, yani kuna muda ambao inatakiwa tuusubiri.
Wakati mwingine kila unajua sio vitu vyote utaviongelea kwa pamoja yani. Kwamba hiki na hiki kilikuwa vile, hiki na hiki kilikuwa vile. Sio vyote. Inategemea na time na muda au kwa wakati gani. Kama kitakuwa kinahitajika kuongeleka, nitakiongea kwa wakati huo. Kama hakihitajiki, sio lazima ujue maisha yote ya mtu ambaye ameyafanya. Kuna mengine anakuwa anabaki kama siri.
Inawezekana wakati Diamond anaendelea na maisha yake ya kimuziki, umaarufu na mafanikio yake, ulikuwa unaona the way ambavyo amefanikiwa na kuna namna ulikuwa unamdefine. Baada ya Sarah kupandishwa kwenye stage na watu sasa wakakupokea na wewe ukaona wow, kama ambavyo umeniambia kwamba kuna vitu vimekuwa vyepesi sasa hivi kutokana na urahisi wa hilo jina ambalo pengine jamaa ndo amechangia. Yeah. Ukiona sasa yale ule mrejesho ambao wewe umeupata kwa mashabiki zake kwa kile ambacho kimetokea, kuna picha gani ambayo inakuambia kumhusu?
Kwa jinsi nilivyopokelewa. Mimi nimepokelewa vizuri kwa sababu yake. Yani kuna picha ipo, yani kwamba mpaka sasa hivi yani nimejua kwamba ni mtu ambaye anakubalika na watu tena ile mia ya mia bila ubishi. Kwa hiyo ndio maana mashabiki zake wamenipokea vizuri. Kama angekuwa akubaliki, angekuwa sio mtu anayependwa, nisingepokelewa vizuri. Lakini nimeona kwamba ni mtu anakubalika sana, anapendwa sana. Ndio maana hata mimi watu wake wamenipenda na kunikubali. Yeah. Kwa hiyo nimeona ni mtu ambaye yani Tanzania inamhitaji sana. Yani ni mtu ambaye sijui nisemeje. Yani nimeona ni mtu ambaye yani anahitajika sana.
Yani Tanzania na muziki unamhitaji sana.
Yeah. Muziki unamhitaji na Tanzania inamhitaji sana. Ndio maana yani hata watu ambao wanamzunguka yeye pia wanakuwa wanafuatiliwa kwa ukaribu. Yes. Kwa hiyo nimeona ni mtu mkubwa, yani ni mtu ambaye yani sio wa kumchukulia kwa udogo.
Yeah.
Yeah, nimemuona yani nimepicha ambayo nimeitengeneza nimeona kwamba kumbe huyu jamaa sio mtu wa, yani sio mtu wa kawaida. Kwa hiyo ina maana mpaka mimi nimekubalika kiasi kile, ina maana na yeye anakubalikaje yani na watu. Yani ni mtu ambaye anafanya vizuri. Yeah.
Sawa, kwenye zile stories zilizoendelea kuna story ambazo zilikuwepo tu kwenye mitandao ya kijamii. Mimi sijapata kuona kauli yako au kitu chochote ukiandika kwenye social media zako kwamba ile story ni ya kweli au vipi, kwamba kuna mtu ambaye ni mtu wako ambaye uko naye kwenye mahusiano ya kimapenzi kwa sasa ambaye hakupenda kile kitu ambacho kilionekana kufanyika kwenye stage na nini. Hii story ina kweli?
Mimi na mtu wangu tuko vizuri, na hata kuna sehemu nishawahi kusema kwamba mimi na mwanaume wangu mawivu ya kijinga tulishayavuka. Tulipitia vitu vingi, kwa hiyo yani hatuwezi kugombana mimi kupandishwa na ex hata siku moja. Yani haiwezi kuwa.
Na kuna mtu pia aliojiwa kama ndo huyo mpenzi wako na nini, alikuwa ni
Yani watu waliojua niliona hata mimi YouTube si dada Kisara, sijui kuna mmoja alisema mume wa Sarah, kuna mwingine alisema ni nani, ni mdogo wangu sijui.
mume wa Sarah
Hakuna hata mmoja ndugu yangu. Mimi kaka zangu wanajitambua. Kaka zangu wanajitambua. Kakaangu yuko Dodoma huko anafanya kazi aitwa Azizi, hawezi kuongea upuuzi kama ule. Na afu wala mwanaume wangu wala yani hawezi kuongea upuuzi kama ule.
wala mwanaume wako.
Aliongea tu kidogo nakumbuka kule kwa kina Maimartha, lakini hakurudia tena. Hawezi kuongea vile. Yani hawezi. Wale ni wapuuzi tu wanaongea vitu vya ajabu ajabu, hawanijui. Yeye hajaongea chochote.
Umaarufu unakuja na changamoto zake bwana. Kuna ambaye atakuzungumza kwa mazuri, kuna mwingine atakuzungumza kwa mabaya. Diamond anasema yeye kweli angekuwa ni mtu wa kuchukulia kila kitu, angekuwa labda pengine kwa roho yake angekuwa ashakufa, lakini roho yake anashukuru Mungu huwa inahimili. Ni vitu ambavyo ukiwa maarufu lazima uvipokee. Kuna story ambayo pia ilitokea baada ya wewe story zako kuwa zinazungumzwa sana. Dotto Magari, nadhani pia unamfahamu huyu mtu. Naye akazungumza alilolizungumza kwamba huyu Sarah ametokea wapi, miaka hiyo amejificha tu, leo na uzee wake anakurupuka tu anaibuka. Nadhani ni kitu ambacho ulikiona kwa sababu ni mtu ambaye unapita kwenye mitandao ya kijamii. Ulikiona kwanza, lakini pia kama umekiona ulikichukuliaje?
Nikwambie kitu, hata wewe ukiniona unaniona kama mzee au sio mzee. Hilo la kwanza. Alafu la pili, aishawahi kusema mwenyewe hajasoma. Kwa hatuna haja ya kubishana. Unajua mtu ambaye hajaenda shule tofauti na alienda shule. Kuna utofauti mkubwa. Kwa hiyo hatuna haja ya kubishana bishana, kwa sababu unajua mtu ambaye ameenda shule anachagua maneno ya kuongea. Yaani anachagua. Na pia hata kama kuna yupo mwingine ambaye hajaenda lakini anakuwa na ile hekima fulani. Kwa hiyo kulingana na labda maisha yake ya zamani aliyoyapitia, nafikiri kila neno kwake linakuwa sawa. Kwa hiyo mimi siwezi kumzuia binadamu kutokuongea. Siwezi kumzuia kwa sababu alikuwa mtu wa barabarani kama alivyosema, mwizi na nini. Kwa hiyo watu wa hivyo unawajua walivyo, wana maneno mengi, wana matusi, wana nini. Kwa hiyo mtu kama wewe huwezi kubishana naye. Kama yeye kaniona mimi bibi, uzee wanasemaga uzee ni baraka. Kuna watu hawajawahi kufika umri huo wa ubibi. Mtu anakufa na miaka 15 mingapi. Kwa hiyo kama mimi ni mzee namshukuru Mungu, ni baraka pia. Na yeye akiniona popote anamkia shikamoo bibi, labda nimemzalia babake au mamake. Basi kwa hiyo mimi sina tatizo, sio yeye tu. Mtu yoyote anajisikia kunisema aniseme, kwa sababu kabla Ya huu maarufu ambao umetokea kwenye ile show, mtaani mimi tayari maarufu. Yaani mtaani watu wananijua vibaya mno. Alafu mitaa ya kwetu sisi kusemana kitu cha kawaida sana. Na narudia tena kusema hakuna mitaa watu wanasemana kwa Tanzania hii kama Magomeni tunapokaa. Yaani huko kama una moyo mdogo huwezi kuishi. Kwa huko ndo tulipokomalia. Yaani ile kusemwa sana tumekomani Magomeni, Manzese, Tandale, na una vitu vya kawaida sana. Haviniumizi yani hata kidogo. Alafu ukiangalia na mtu mwenyewe ambaye anakusema, ukiangalia na historia yake, yani basi aendelee, sio yeye yoyote yule aendelee. Mimi niko poa. Mtu akiniita bibi nashukuru kwa sababu mwanamume wangu ananiona cute, mimi kwangu sawa. Kwa hiyo
Nishawahi kukutafuta Sarah kitambo kabisa kabla hata ya haya mambo ya kupanda kwenye stage na nini. Niliwahi kukutafuta kwa simu, ukaniambia sipo tayari kufanya interview wala kuzungumzia vitu hivyo. Kwa nini haukuwa tayari kuwa kwenye mambo ya media na mitandao kwa kipindi kile?
unajua hata hii watu wengi wamewashangaza sana. Wengi sana. Nakumbukaga hata kuna mwandishi wa habari mmoja marehemu, Mwenyezi Mungu amweke pema peponi, alikuwa anaitwa Zungu, alikuwa rafiki yangu sana. Wakati huo kabla mambo ya Instagram nayo, Shakul alikuwa rafiki yangu.
Shakuru.
Wakati huo mambo ya Instagram hakuna. Nakumbuka alikuwa ananiambia tufanye interview zile za kwenye magazeti enzi hizo. Nakumbuka ndo Nasibu anatoka toka. Lakini ikawa namkatalia. Nilimkatalia sana kwa sababu unajua nilikuwa najua nitafanya interview, nitafanya chochote, naweza kujitangaza kwa sababu mwanaume mwenyewe hawezi kunikataa hata siku moja. Lakini nilikuwa nasema tu kwa nini yani mimi tu nijipeleke niongee? Yani kwa nini? Kwa nini nisivipe muda kwamba vitu viende vyenyewe? Kwa hata wewe ulivyonitafutaga kipindi kile sijapandishwa kwenye stage, sasa inakuwaje niende nifanye ili iweje? Mwenyewe yuko tayari. Unajua mkishakuwa ma ex kila mtu anakuwa na maisha yake. Unajiuliza sasa mimi nikishajisema ex wa fulani mwenyewe atapenda? Ingawa mwenyewe zamani alikuwa ananiambia mbona unajiweka nyuma nyuma wewe Sarah? Kwani wewe unanionaje mimi? Huwezi kujisifu mimi mwanaume wako. Alikuwa ananiambia kitu kama hicho. Kwani uniongelei? Ah, namwambia hapana. Yeye ananijua mimi sipendi mambo ya hivyo. Kwa hiyo kumuongelea mtu umeachana naye sio kitu kizuri. Yaani hata mtaani sio tu vile, yaani hata mtaani umeachana na ex wako, anapita hapo na girlfriend wake, unaanza kusema yule alikuwa mwanaume wangu. Sio kitu kizuri. Kwa sababu huwezi kujua mtu pengine yeye haja kusema kwa watu wewe mwanamke wake. Ile sio kitu kizuri. Kama mtu anakuhitaji na anapenda wewe ujulikane mtu wake, atasema mwenyewe kama ambavyo yeye alisema, mimi mtu wangu nilikuwa nampenda fulani na yule pale, njoo watu wakuone. Kwa hiyo ile imeleta picha nzuri tofauti na mimi ningesema mwenyewe, isingekuwa kitu kizuri.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.